Sasa ukija kwa upande wa kwetu sisi kuna kukomoana ndani yake. Yaani leo hii Sununa Feisal anataka kuondoka, viongozi wa Yanga bado wakakaza, wasikubali kupokea ofa kutoka kwa klabu nyingine, wakaendelea kuamua kukomaa kwa wakatae wabaki wambakishe kama mkataba utaendelea kama mkataba unamlimit Feisal kununua mkataba na kuondoka kwenda sehemu nyingine. Maana yake akakaa hata mpaka huu msimu wote uliobakia huu wa kumaliza hii hafu yote ya season iliyobakia, asitumike mpaka mwishoni mwa msimu. Kwa namba maana yake kwenye taratibu za uhamisho ni kwamba ili Feisal aondoke lazima pia klabu ya Yanga ikubali kumwachia mchezaji aondoke moja kwa moja.
Yaani kwa kifupi lazima kuwe na pande tatu.
Zikubaliane. Klabu inamtaka mchezaji na klabu yake pia. Sasa hawa watu wasipofikia makubaliano, maana yake mchezaji hawezi kuondoka. Ina maana akamkalisha benchi hapa kuanzia sasa hivi mpaka mwishoni mwa msimu ndo aje kuamua hatima yake. Kitu ambacho ni kumkomoa sasa mchezaji, kwa sababu mchezaji tayari hachezi, amelimitiwa na mkataba wake. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unamzuia mchezaji kuiendeleza karia yake vizuri. Lakini sasa upande wa pili wa club sasa, nyie mnachokitaka sio tu fedha yake, mnataka kumuonesha kwamba na sisi pia ni wamba, kwamba wewe unataka kuondoka na sisi kwa kipindi hiki hatutaki uondoke. Lakini kwenye vilabu vingi ambavyo kidogo ni very professional sana, huwa hawasikilizaji upande wa pili mchezaji anavyotaka kuondoka, wanadili zaidi na maslahi kwamba okay, aondoke tupate fedha, maisha mengine yaendelee. Lakini sasa huko kwetu unaona sometimes kuna kukomoana, kitu ambacho sometimes kinaharibu pia career za wachezaji wengi.
Mpaka.